It was a normal day in the newsroom. I wasn't meant to travel because I think I'd just come from a campaign trail the previous weekend. Then I received a phone call. Yusuf called me. Yusuf is my news editor. Like, Ogina, you need to be on standby. You are traveling into Baringo.
Kama saa 5 hivi, yule mhariri mkuu anaitwa Robin Njogu akanieleza kwamba nijiandae, tunaondoka kuelekea kule Baringo kuweza kuwapasha wasikilizaji wetu kinachoendelea katika kampeni za muungano wa NASA.
Tukaenda kule kwa uwanja Wilson Airport, tukapata ule pilot anaitwa Anthony. Wakati kulikuwa na hiyo process, sasa ndege imeshika kasi na inaenda, ilichukua zaidi ya nusu ya ile runway ndio iweze kupaa juu. Sasa wakati ilipaa juu, tumefika pale Carnivore juu, pilot vile aliongea alituonyesha kwamba kulikuwa na kitu baya. Anthony akasema ya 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 ya, hapana hapana, no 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 no. Nikajua sasa hapa ni kubaya. Nilichukua ile kamera yangu nikaanza kupiga picha kidogo, kurekodi ile video. Wakati niliangalia colleague wangu Njane alikuwa anaomba kidogo hapo, nikasema wacha pia mi niombe, nikaomba.
And I could see we are going to crash head first. Oh no, we are nose diving really.
Nakumbuka tu nikiona giza, giza totoro, si nikana kwamba Mungu hakutaka sijui niangalie ndege ikianguka ama ilikuwaje.
Ile propeller mbele ikapiga zile branch ya miti. Sasa mimi naye nikasikia kichwa, ile impact imenipiga kichwa na kwa mgongo na hapa kwa kiuno. Wakati watu wamefika, kulikuwa na watu tu kwa hiyo shule, akakuja na miti kubwa ile alikuwa anataka kupiga hiyo dirisha ndio tuokoe. Nikamwambia vuruta nje, akavuruta, akafungua. Vile alifungua, watu wa kwanza kutoka ilikuwa ni wale pilot, kwa sababu walikuwa wanatoa damu. Pilot wa kwanza Innocent akatoka, alafu Anthony akafata, wakatolewa wote.
Tukapelekwa kwenye eneo moja, kituo cha matibabu cha Kibera South Health Center ambacho kilikuwa hatua chache tu, takriban mita 400 kutoka eneo la mkasa. Tulipofika pale tulimkuta mwenzetu Mauritius, tukafurahi sana. Tulifanyiwa huduma ya kwanza, ambulensi ikatuchukua hadi Nairobi Hospital pale.
Let me see a patient, please. Wait. These are our patients.
Sasa hapo ndio nikagundua kwamba marafiki pia wako, na nilihisi kwamba vizuri kwamba kwa hii kazi tunafanya pia tuko na marafiki ambaye wanatujali.
Nakumbuka kwamba yule bingwa mmoja ambaye aliweza kuvunja dirisha la lile ndege ama ile ndege ni kwamba aliweza kuja pale kazini. Wakati huo tulikuwa nyumbani, tulikuwa tumepewa likizo ya muda ya kuweza tu kupumzika tu kwa muda kabla tuweze kurejea kazini. Niliporejea nikakabidhiwa, kuna barua aliacha pale kwenye lango. Alikuwa amekuja kutujulia hali na akaniandikia barua akaiacha pale. Nilifungua, akaniambia jina, ni mimi niliwasaidia ile siku, nilikuwa nimekuja kuwajulia hali. Ni bawabu katika shule hii ya Life Springs Academy ambaye baadaye niliweza kuwasiliana naye.
And since then, I think I've flown like 3 times. It's not an easy place to be at because I'm always ever aware of the takeoff and the landing.
Nimekuwa nikifanyiwa ushauri na nilichokuwa nikihisi kikaondoka kabisa baada ya ule ushauri. Lakini sasa akaniambia kwamba nataka ufanye kitu kimoja. Baada utakuwa tu ukitazama ndege kwa umbali, alafu kuna wakati ambapo utakaribia, utazame, alafu hatua ya mwisho itakuwa sasa ni kubebwa na ndege. Nikasema haya basi, acha nipitie hizo hatua zote na mwisho sasa ndipo sasa nitakapoabiri ndege.
You know that saying that life is short? Life is indeed really short, because one moment you're here, the next moment you really don't know where you will be at.
Kitu ile naweza shukuru ama naweza kusema tu nafurahi hii mwaka ni kwamba Mungu ameniokoa kutoka kwa janga ya kifo. Hiyo ndio nashukuru tu na nafurahi kwamba amenipatia fursa ingine ya kuishi.